Wagwan, wagwan, wadau. Welcome to another episode of Uncut Fridays. My name is Ian G, and this is another special episode on a Wednesday. Yani tunakuletea a special episode. Najua inafaa kwa Friday, but tumeileta mapema on Wednesday with another amazing guest. On my right niko na mzee mzima, Mr. Official Ethan. Ni aje?
Niaje kaka?
Poa sana.
Niko fiti?
Najua watu wanakuangalia pale nyumbani, but tunakupatia courtesy ya show. Would you please introduce yourself?
Aha. My name is Nathan Juma.
Yes.
I go by the name of Official Nathan on my media platforms.
Yes.
I'm an actor, scriptwriter, director, yeah, dancer kidogo kidogo, and a storyteller pia.
Yes. Hapa na pale. Eh, umesema kwa industry you're a man of all trades, a jack of all trades.
Yeah. Yeah, a jack of all trades.
Bana, a master of
A jack of all trades. A jack of all trades, a master of A master of none.
none.
Yeah.
Anyway, we are glad to have you on the show. The show is called Uncut Fridays.
Thank you.
We always dissect everything that's happening in between the week, all along from Monday to Friday. Tunakaa kidogo, tunaweza kuzidissect na pia tukiweza kukujua. Watu nyumbani wajue creative anadu nini. Tuko tumekupata leo. But before even we start, so many things have been happening during the week. Lakini enye imekuwa ikiongelewa sana ni the rage by BBC. They did a documentary about the 25th of June 2024. Kulikuwa na maandamano in the 254. Watu waliweza kujitokeza. It was all about the reject finance bill. Sijui kwanza ulikuwa kwa street ama ulikuwa wapi?
Mazee, nilikuwa kwa street mazee. Nimeona hiyo video, hata nimeshikwa na hasira tena. Yaani umeangalia video hivi unasikia unawatch video mpaka unasikia tena urudi kwa street tena kesho.
Yes.
Ah mazee, nimekasirika man.
Yes. So you looking at it and seeing how the people that did, Anifa was there, Boni was there.
Yeah.
Those are young man, a student journalist mwenye aliweza kutumika as the voice to voice the expressions that were experienced. Do you feel the anger that Kenyans walikuwa na feel tena itakuwa revived, na pia looking forward the timing of the episode, the new finance bill 2025 is about to come out. Unaifeelaje? Unaona wasee wako ready ama bad timing?
I feel it's actually it's si bad timing, it's a good timing kwanza, and then at least inafaa kuonesha gava tena wasitupime wasibebe ufala walifanya.
Yes.
At least they should now be careful kitu watafanya sahi, because tumeona kitu ilifanyika last year, and what even pains a lot is that after kila kitu ilifanyika, hakuna, unajua ama askari, hakuna mtu amechukuliwa, sijui amekuja akashikwa wa nini.
Yes.
Kila kitu ili run back ka iko normal.
Normal.
Kila kitu iko normal.
Yeah, even after the expose tumeweza kuona some of the faces.
Tumeona mafaces, si tumeona watu akizikwa, tumeona Rex akizikwa, tumeona familia ikilia, lakini gava kwa gava iko normal.
Yes. Yeah.
Ina feel
Anyway, talking about that, najua inaleta kasira kidogo.
unasikia? Unasikia?
Turudi pale. But the main issue hapa mzee ni wewe leo as a creative bro, uko pale kwa industry.
Aha.
I would like first of all utuambie about Alpha House, because hapo ndio unaanzia, si ndio? Hapo ndio nyumbani.
Yeah.
What's Alpha House?
Hapo ni home. Alpha House is basically a creative space. It's a space where we have different artists, different people coming. It's a space where we have also interviews.
Yeah.
Si place yenye unajua Alpha House vile nyinyi huona, unaona kaa it's a space of like madancers peke yao, but we have a lot of interviews with political interviews like kina Jirongo, kuna show Jirongo na host.
Okay. Yes.
So Alpha House is basically a creative space. They shoot movies.
Okay, so it's just like a digital studio.
Ah, digital, exactly.
Yeah, it's a digital studio.
Studio, yeah.
Na hii idea ya digital studio imetoka wapi? Because we have seen so many people coming up with the same idea, getting creatives to do content whereby now unaweza diversify your nini number of content yenye una put out kwa platform. Idea yenyewe ilitoka wapi?
Idea actually, idea there's someone who alikuja nayo and then akaita a few different creatives wakakaa chini, then we agreed that this is what we want. They agreed kutakuwa na watu wa filming, kutakuwa na dancers, kuna watu wanafanya interviews.
Yes.
So it just ni mtu mmoja alikuja na idea na kuja akatu collaborate sisi wote and then tuka fill in.
Okay. Yes.
Yeah.
Unaweza sema mko kwa creatives kama wangapi hivi?
Alpha House, hey, kadhaa.
Full house, eh?
It's a full house. It's a full house. So kama creatives kama almost 10. Yeah.
Okay. Waku dance, kuna actors.
Kuna actors, there are editors, there are videographers.
Oh, okay. So ukishoot content yako, there's someone who is editing it for you.
Yeah, there are videographers, kuna watu wa sound.
Yes.
Yeah.
Okay. And Unaona hii institution is a way of progressing the culture, the creative culture in Kenya. Una feel necessity yake kwa Kenya, kwa culture ya Kenya ni gani?
Kunafaa kuwa na kaa hizo kwa sababu you feel a lot of creatives hawajapata ile exposure poa sana.
Okay.
Unapata mtu unataka kugrow kufika place, but hauna mtu wa kufikisha, mtu wa kusukuma nini.
Yeah.
And then unapata pia Alpha House itakupea kwa equipment zao, watakushutia, they'll edit for you.
Yes.
But huku kwingine huku unapata kama watu hapa tao, unacheki makarao wanakushika, makarao wanakushika, unatoa hongo nini, but huko hiyo ni space huwezi shikwa, hiyo ni space yenye uko free kufanya kitu unataka.
Okay. Okay.
So I think there's a necessity. Juu hakuna mtu anakusumbua ukiwa place kaa hiyo.
Yes. Now let's come back to you as a creative. Uliingia lini kwa industry? Where did you start showing interest? Is it something that you grew up labda in drama, high school, primary?
Actually, the first time mimi kwa hii act, I was 20, around 20, 20, 2009.
Mzee.
Nilikuwa ka class 4, I think.
Oh. I thought uko kwa industry bana.
Unajua wewe ulikuwa mzee. Ka class 4 hapo. Na hiyo
Nimestuka cause 209 na nikiangalia I was in primary pia.
Ana.
Ndio nimeshangaa 209 mzee uko kwa industry.
Nilikuwa class 4, hiyo niliacting, ilikuwa wa drama, alafu nilifanya advert ya uji ma class 4 huko.
Ehe. Ala, kwa hivyo umekuwa kwa TV all through, eh?
Kwa kuwa mazee, kwa kuwa.
Yeah, nice one. Progress ikaendeleaje?
So ilikuwa huko class 4 nikaingia drama, a little bit sasa primary tuka focus na drama, and then there's this time kulikuwa na pia na kipindi fulani kinaitwa Mshamba.
Yes. Ah, yeah, Mshamba nimeiona.
Nikaficha kidogo, nikaficha kidogo KTN, nikaficha kidogo, tukatoka sasa.
KTN, right? Yes.
So high school tena drama, so after high school sasa nikakuja sasa pamoja na film sasa.
Yes.
Yeah.
Na ukaingia kabisa.
Na nikaingia film kabisa.
So we in terms hujaingia ile shule ukasema I'm going to do film as a degree, as a diploma, uliingia tu kwa industry hivyo?
No, I'm doing actually I'm pursuing a degree in film.
Oh, nice.
Yeah.
Congratulations mazee, cause unaweza pata most of the creatives wanaingiaga, wanaweza amua tu waingie kwa industry na bado wakuwe successful.
Inaweza, but pia I think you also need that knowledge. Yeah, you also need that knowledge pia ndio ujue kuna kitu unafanya correctly.
Yes.
Because kuna hiyo kuingia, in film I think kuna hii part ya talent, kuna hii part ya talent, kuna hii part ya pia skill.
Yeah.
Because mimi najua watu wa noma, editors wa noma hii town na hawajai kanyaga darasa.
Yeah. Ni freelance tu wanapiga piga.
Najua wenda wazee. Najua pia editors wamekanyaga darasa si wanoma tena.
Yes.
So I think pia kuna skill, kuna kujituma, but basically pia education niko sawa pia.
Iko sawa.
Yeah.
And talking about skill education, kuna kitu moja pale kwa industry na Kenyan pia to the Kenyan people inaitwa betting. Kuwekelea, pilot.
Kuwekelea. Nimeona inaharibu.
Sijui wewe ni pilot?
Ah, sijaendesha ndege.
Haujajaribu?
Sijaendesha ndege.
Ai mzee, mbona hujajaribu?
Ai, ah, niliona nikifanya best yangu mbaya.
Ehe.
Aliekelea, alikuwa kwa fix.
Yes.
So hiyo fix alikuwa anataka kama 2500 na alikuwa na thao.
Okay.
Na tulikuwa tao. Hiyo idea ikakam, tuwekelee hii thao atoe.
Ehe.
Na kwanza alikuwa ananiambia ati akika shot na sijui na 1.5 video thao inakuwa 1500 ama nini.
1500 one time. Ehe.
Bro, ndege hata iko count. Ndege ilienda.
Ah, hii haikuland.
Ndege iko land, ndege hata ikufika 1 ilienda.
Ehe.
Ah, mazee.
Ilienda tu. Na ukasema
So nikaona hii ni kitu risky excess kufanya.
yes. But looking at the culture yenye tukiangalia in the Kenyan community, so many people are being affected na betting, na leo there has been a progress because the betting council imeweza kudisqualify any betting activities zenye zinaendelea on socials and advertisement.
I've seen that.
Una feel this is a good measurement ya kumake sure wana regulate na wana jali the Kenyan people in terms of betting?
Hapo sasa it's a two way thing.
Okay.
It's a good one, it's a good one. Lakini pia wasanii wametuumiza. Unajua wasanii unajua, nimesikia wamesema any media platform watoe hizo vitu for 30 days.
Yes. Yeah.
Unajua kuna wasanii tunaishi tunakulia tukimarket.
Wanakulia hapo. Si ndio sasa nilikuwa nakuja na nilikuwa nataka kukuja hapo cause yes, looking at betting firms in Kenya, they are the main supporters of creatives.
Hapo wametunyonga. Of creative, literally, yeah.
Because yes, because they use them to push their products na pia creatives on again in terms of revenue, which you're doing.
Their products, yeah. Yeah.
Unajua at the end of the day,
Because me I know for one creative analipwa over 1 million kwa brand ambassador betting Kenya.
oh, unaweza tupia jina?
Yeah, hiyo, but ako sahi literally hata Maybe I think contract, okay, hiyo tutasema itakuwa sana.
Yes. Yeah.
But ako so coming to think like mtu kama huyo mshamwambia asipost, pia yeye inam affect. But then pia we've seen how betting has done, what betting has done to youths in our country.
Yes.
Yeah, imefanya watu wamekuwa lazy sana.
Yes.
The few pesa unapata unataka kuwekelea mahali upate mingi na inaenda unaingia depression.
Okay, do you feel like still regulating itakuwa measurement ya kumake sure there is that betting responsibly?
I don't know, because mimi nikauliza point, nikauliza side yangu, nitasema betting should be done with people like wako above 18 years, and I believe ukikuwa above 18 years, you're grown up.
Yes.
Unajua, I think you should know how to handle your finances. I think past 18 years nafaa kujua nikikuwa na thao hii nafaa kuwa na kula maybe nikule tuso ama nini, nisekele thao ama nini.
Wewe, ushaikuwa umesota hivi afu ukapata ka you have received? Eh?
Najua hiyo part, najua hiyo part, najua hiyo part, lakini sasa but kuregulate itakuwa tricky kidogo, not unless kuko ile civic education, wasitu ban hata leo tukisema tuna ban sisi kupost hii kitu, watu washajua iko huyu mtu namwambia, huyu mtu namshow sisi huyu mtu alishaffectiwa, anafaa kueducatiwa, afai juu ashaijua already, ashaijua.
Hadi taste buds zina change. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
So I think anafaa kukuwa na kitu kama civic education, watu educatiwe like the bad side of betting and the good side of betting.
Yes. True.
Yeah.
Nice. I like venye umetupatia the two sides of betting, yani watu wanafaa kupatiwa more education so that they can know. And coming back to you also, tunaona you're doing so many things as a scriptwriter, an actor, but nataka swali yangu nataka kuuliza, why do you feel it's important for someone to have different niches in the industry, kama whereby you can write, you can dance, you can also act? Inakupatia platform ina gani different na wase wengine?
I think it's inakupea kitu different because I think it's good to diversify yourself, because ukistick kwa script writing na ukistick kwa script writing, imagine directing your own script.
Yes. Okay.
Nimeandika script yangu na direct because mimi naijua vile inafaa kukua, so mimi ndo nili visualize, so nikidirect I'll give you whatever I nilikuwa naandika, I'll give you whatever nilikuwa naifikiria.
Yes.
So mimi nilikuwa nafikiria to diversify, it gives you a lot of advantages rather than kustick mahali pamoja kwa script ama nini.
Okay.
Pia inakupea do, pia do ukilipa script, ulipwe directing, ukuja ulipwe dancing ama nini, ulipwe gaffer. Ah, hizo unajua mimi nimeona mtu direct bado kwa crew ala gaffer.
Yes. Na pake tu inaingia hivyo.
Pake inaingia, pake inaingia.
Pale na pale unajaza kibaba.
Alafu pia ni ngumu kukwama.
Yes.
At some point pa director yeye amechoka, mko set amechoka nini, you can just step in na uendelee na production.
Yeah. Yes.
Ama emergencies do happen, mtu ni mgonjwa, asikii poa nini, you can just step in and endelee na production.
Yeah. And maybe you can tell us ni script gani yenye ushapiga already, yenye yako personally na ushapiga production na ikapiga limelight, na reception ilikuwaje kwa Kenyan industry?
Talking of as nimefanya, actually I've done one feature film inaitwa Homecoming.
Okay. Yes.
I did kama I think one year ago. Hiyo ilikuwa best.
Yes.
Inaitwa Homecoming.
Reception ilikuwaje? Watu walipokeaje?
Walipokea poa sana. Na actually it was my first one.
Yes.
Na niliamua tu acha leo acha niipige.
Yeah.
I think ile pia kutoka kwa comfort zone. Ukiamua uifanye na unajiamini itakuja poa.
Hebu tuelezee, what was the process? Did you have to, venye umesema, did you have to do everything around it ama you hired people in terms of assisting characters pia?
I think I had people. We had some collaboration also with some different artists in the industry.
Okay.
Yeah, kulikuwa watu wanafanya lights, sound, nini. But the hardest part ilikuwa pia I was also the director, and then at the same time again I was also among the main cast.
Yes.
Yeah.
Unafinya pale unakimbia nyuma.
Na act hapo and then tena nakuja direct.
Ehe.
Alafu pia tena ni some niko set pia kwa mtu pia alikuwa na direct, saidia kudirect, yeah.
Yes. Yes. And I like something yenye umeongelea, collaborations. We have seen creators wenye wana shoot alone unakuwa successful. But there are also creators wenye let's say now another character mwenye ako Alpha House mwenye unaweza collaborate na yeye and then mshoot content na yeye, si ndio? Hiyo collaboration pia inakujengaje kama msanii?
So you see, also me, personally for me, I believe in collaborations.
Okay.
I believe ni ngumu sana unaweza fika huko juu, unaweza fika huko juu peke yako.
Yeah. True. Yeah.
But ni rahisi kufika mkiwa mbogi.
Yes.
Ni rahisi ukifika, ona kama Alphonse ni kitu ilicreatiwa wakafika haraka.
Yeah.
Kitu ona kama Cluster, unajua Cluster ya kina Colo Blue.
Nimesikia Cluster.
Ona vile ilicreatiwa hivyo, wanafika juu haraka, cause I believe mkiko collaborate ni rahisi kufika huko juu haraka haraka, rather than kuwork peke yako kwa hiyo path inakuwa ngumu sana.
Yes. Yeah.
So I believe collaboration ni fiti. Alafu pia nikicollaborate na mtu, tuseme I collaborate with someone like Kolo Blue. Kolo Blue kwa audience yake, ni kwa audience yangu.
Yes. Yes.
To collaborate inamaanisha hii content yetu kuna audience ya Kolo ita watch, kuna audience yangu ita watch, inakuwa numbers zinakuwa poa.
Yeah, so you get my numbers, I get your numbers.
Get your numbers. It's a two-way thing, inakuwa poa.
Yeah.
So I think collaboration ni kitu poa, yeah.
Community na grow. Yes. Na wase wanafaa kuembrace sana.
Wasa wanafaa kuembrace. I'm fine, like mi najua creators wanakwambia wawezi fanya ile collaboration, wanakwambia walipe pesa mingi nini. Ni sawa kulipwa.
Oh, okay. Hiyo ni point pia umeguzia in terms of payment. So there are creators wenye wanaitaka walipe for a collaboration.
Collaboration, yeah.
And maybe is that a challenge ama is it a downside of the collaborations?
Also ina depend, but I think it's a challenge cause kuna unapata this, mimi personally mimi nimekuwa nikiact, so unapata kuna mtu anataka kuact na ako hapo chini, anataka kufika hapo juu.
Yes. Yes.
As a point pia mimi nilikuwa hapo chini, so niko na role inamfit, mbona nisimpatie rather than mimi nikimchajisha?
Okay. Yeah.
Naweza mpea role imfit na imfikishe mahali pa anataka kufika.
Yes.
So me I believe hiyo kucharge mtu ni challenge because hata Kenya, Kenya kwa industry ya Kenya hatujafika hapo pe tunataka kufika as the entertainment industry haijafika hapo juu.
Okay.
So I think tunafaa collaborate more ndo tufike hapo juu.
Yes. So umesema the main thing about the creative industry is collaborations na ndio zina grow wase.
Collaborations, yeah.
Sawa sawa. Naweza taka pia on the same breath to collaborate na watu wetu pale at home. As you're watching us, remember we are live on Facebook, Instagram, Twitter, which is X, na bado pale tuko YouTube. So make sure ume jump in on the comment section, tuambie you as a creative, you pale nyumbani labda una create content, what are some of the people you'd like to collaborate with? Kama ni yeye Ethan unataka collaborate na yeye, tuko naye ndani ya studio, jump in kwa comment section, throw in a DM pia, uko willing ku collaborate na
Yeah. Me very willing, very willing. Bora kwa talent, very willing.
Yes, like now the best collaboration yenye umepiga, labda watu wa kuangalia waipitie, wajue ndio waelewe tunaongelea nini.
Yeah. Nilifanya collaboration, I think TikTok.
Yes.
I think ika hit almost like 9 million views in a week or something.
Are you serious?
Yeah.
Wow.
9 million views or something. Hiyo ilikuwa crazy. Na the second video nikafanya bado nika hit almost like 7 million with the same guy.
Yes. Yeah.
Collaboration ilikuwa poa.
Damn. Okay, that's talking about those numbers ni crazy sana. Looking at over 5 million views in a week. Now, mtu anafikiria na mekaje do na hii content as a creator, how do you make sure you monetize your content? You make sure umerudisha kwa mfuko kenye umespend.
So now that's another important aspect of now content creation, because you look like in Kenya basically, hizi apps hazilipi fiti kama juu, unaona?
Yes.
Like kuna kama Kenya TikTok hailipi kama juu, unaona?
Okay.
So Kenya you have to come with something authentic content yenye ina sell poa so that you get this good brand and hizi brand zinalipa poa, because I believe in Kenya bado hizo haziweza kulipa fit, but mbona X inalipa poa, Facebook pia imeanza kulipa, Facebook imeanza kulipa, YouTube inalipa.
Yeah. Oh yeah. Yes.
But sasa I think unafaa kuwork kwa hiyo line yako ya work ikuwe so amazing, then you can get like good jobs.
I feel if other platforms waki embrace the way Elon Musk does with X, because engagement, the more engagement you get, the more money you get, and the more post you post.
Na X sasa inakuja engagement the more inakuja, post the more inakuja. Nimeona Facebook mpaka mtu unalipwa ukiingia live. Tukika live hiyo sijui how long unalipwa.
So mtu anaweza set up live kama hii yetu na aichape tu one time, eh?
Juu nilikuwa kufikiria kustream kiza kustream hivi Facebook, itakuwa all.
Yes. It's a good channel.
It's a good channel.
Now, tuko hapa kuwapatia siri. Remember, this is Uncut Fridays, lakini before tuende mbali sana, tuongelee mambo ya 2027. Kuna kijana pale shupavu kutoka Western anaitwa Peter Salasya. Amesema mimi nasimama 2027 as the president. Would you vote for him?
Acha kwanza nikwambie huyo ni area MP, unajua?
Nimeguza nyumbani.
Umeguza nyumba, that's an area MP.
Yes.
Actually mimi sahi I'd say mtu atakuja na idea poa, mtu atakuja idea poa ya kumanage Kenya.
Yes. Yes.
So long as see current government, maybe I'll vote for him.
Yeah.
Because whatever we've seen like these past 2 years is something that maybe mara mwisho tuliona ilikuwa 2007, na sahii tumeiona ikifanyika na wakanyamaza, ni kuna kitu ilifanyika.
Yes, true. Yeah.
So for me mtu atakuja na strategy poa ya kupata ya kumanage Kenya, I think we'll go for it.
Yes.
Hata Salasya akikuja atuambie vizuri atakumanage Kenya, tutampatia.
Unampatia hiyo vote. Yes. Unajua sijaipata chance na kupata na kukaa with someone who knows Salasya from kwa ground, like anaona development yake.
I think I know that guy from the ground.
Yeah, no, this is a good chance for you to tell us. Watu wanamuonaga hapa Nairobi, sherehe pale, anapiga pale mzee, anaimba Lonely on the Top, but wewe ukiwa kwa ground, what do you see?
Eh.
Does he does the development zenye watu wanafikiria afanyi? Do you think he will be a one term MP venye wase wanasema? Huu ni wa kukam kama ameishia. Kwa ground iko aje?
Me, I'd say mtu yote mwenye mtu ako na hiyo confidence ya kuvie against Salasya, yeye pia ni mwanaume, because that guy amefanya development crazy for this imekuwa 3 years.
Yes.
Kwa government imekuwa 3 years ama 2 years.
Yeah, sahi almost wako 3 years, yeah.
I think ameunda a whole institution, shule mzima huko Western.
Yes.
Huyo ni mtu analisha vilema au viwete wale vilema, anawalisha, like sijui anawalisha, amefanya vitu mingi, anafunga sasa, anafungua OC, amefungua shule, amefungua primary, amefungua KMTC ingine tena amejenga, like amejenga barabara huko, like I think anafanya kazi ground sana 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 sana.
Oh, yeah. Kwanza yeah, anaweza kuwa, do you rank him among the most hardworking MPs?
I will hata namrank, ni mnoma, lakini anafanya kazi.
Piga sherehe yako lakini kazi if.
Ndio maana I think ndio maana watu huwa mjudge.
Ehe.
Hata akifanya hiyo sherehe, nobody judges him cause wanajua kitu anafanya.
Yes. Yes.
Eh.
Okay, talking about development. Now, let's get back to the Kenyan industry.
Aha.
Actors, creatives, unajua tumeongelea about collaboration, getting creators to collaborate. But what are some of the challenges zenye una get through na kwa industry in terms of creating? Maybe as Alpha House, umesema mko na an institution, a house, a place, a studio where their creators, their editors, hizi zote vitu zote. But kwa industry yenyewe now, the larger industry itself, una feel ni challenges gani zenye zinawa encounter as creatives wa digital na wale wengine wa old media?
Yeah. Sasa sijui nianze na challenges ni mob.
Okay.
Kwanza tuseme kwa mimi ni kwa film industry.
Yes, also personal challenges.
Let
Also personal.
us now start from the film industry.
Yes.
You see, hii film industry is one industry iko low key.
Okay.
Lakini ni industry wewe kama uko hapa leo unajua ni industry iko na macartels huko ndani mbaya, si ndio?
Yeah, cartel. Cartel.
Like me, I believe, me at this point I believe in the industry. Siko ubaya, but I think they should give people chances.
Okay, I agree.
Because you go watch ukienda kuwatch hizi mashow mingi za Netflix, Showmax, nini, you just see same people, same faces, same directors, same everything. So I believe also like wakuwe wanapea pia watu chances za kufanya hizi vitu. And also how they do their auditions.
Okay.
The auditions, most of them, kama uko kwa industry unajua vile auditions zinaenda hapa nje.
Unaenda unafanya auditions, mna sijui mna go through the process, lakini ikitokea.
Filamu ilikastiwa last week, lakini wanafanya audition just for the sake of kuonesha the process ilifanywa.
Oh, okay.
Sijui walipata filamu ilikastiwa last week, lakini client anataka kuona auditions ilifanywa, lakini the agencies za casting walishafanya audition wenyewe, walisha pick point, they just pick point.
Okay, nimeget. Yes. Yeah. Picking, pick point. Yeah.
But then there's an audition enye watu tunakuja KNT, tuna line up from 5 morning mpaka jioni, tunatafuta role enye haiko, enye ilishafanywa.
Yes. Yeah.
All this thing for formalities too.
Yes.
You see, kuna hizo vitu, hizo challenges kama hizo. Like the people now should be real with themselves, be real with the industry, because me believe outside here kuna talent.
Yeah. Okay.
Go watch hizi shows kama KNT za stand up, hizi show commercial KNT. People have talent out here, but hawachukuliwi because some people wako kwa industry wame get keep easy chances.
Yeah. Yes. Okay, now as much as umenielezea some of the challenges, do you feel the industry is growing na kama
Industry, okay, the industry now is growing because I've seen whatever they are doing.
Okay.
Also maybe ndo maana wanachukua watu wanajua, lakini because industry pia grow, because ukiangalia from what Kenya was producing like 3 years ago to what Kenya is producing now, the likes of akina Volume, the Chocolate Empire iko sahi Showmax.
Okay.
You look at that in a Chocolate Empire ina sound kitu hata hajashoot kama si watu wa Kenya wameshoot.
Yeah, very nice.
Like it's so So legit.
Yes. Yeah.
Yeah, I think the industry is growing at a very high rate.
Na tukiangalia pia so many films zinakuwa accepted in international platforms kama Netflix.
In sahi, Netflix, Showmax.
Yeah.
Sahi ukisikia filamu inashutiwa, kama utaiona Maisha Magic, utaona iko Netflix, iko Showmax.
Yes.
Yeah.
Now, let's get back kwa kitu umeongea about KNT. We are seeing also so many creators, maybe pia wewe uko na hiyo idea, coming up with stand-up shows whereby unaandika content yako and then you present it to the audience. Si ati ni new idea imekuja, ni kitu imekuwa.
Imekuwa, yeah.
But the energy and the support yenye wanapata sahi, someone can fill up KNT, someone can fill up KICC.
Sahi, yeah.
There was also another venue in KICC. Tunaona so many platforms zenye zina come through.
Alliance Francaise, yeah.
Alliance kwanza is a big, big yenye imekuwa ikisupport hiyo industry.
It's a big one, yeah.
Una feel it's time for creators now to go that route kama venye tunaonaga? Let's give an example of someone like Kevin Hart. You are a writer, si ndio?
Yeah.
You write your own stuff na unaweza taka kuipresent. Do you feel the people now are going to that direction?
I think yes, because sahi na feel watu wana embrace hiyo content, wana embrace hizi vitu entertainment.
Yes.
Unlike kitambo kujaza KNT ati unakuja mimi mtu akuja lipe 1500 coach kukaa chini uwatch show yako ilikuwa crazy. But sasa I think watu wana embrace, watu wanachukulia kama hata a source of kurelax. Mtu anasema weekend nataka kwenda kutulia, kurelax, kuwatch show nini.
Yeah, true.
Sasa hata zinajaa kushinda hizi show za IMAX. Sasa ukienda IMAX upate haijajaa, but KNT kwa na show zinajaa.
True. Ni ukweli?
Hizi The Chronic Production wanauza show kila wiki inajaa.
Sold out.
Like I think watu wana embrace hiyo kitu ya kuja kuwatch hizi entertainment. Watu wanakuanza kuikubali.
Yes.
Inaanza kuwa kama culture kwa watu kuiwatch.
Na ni good sana for the creative industry.
And it's a good for the creative industry.
And talking about that now, you yourself, are you planning maybe to have such a show as a writer? And what main focus are you focusing on as a writer?
So for me, I'm planning to do a feature film sasa. Because niliacha kufanya hizo show za hizo commercials za stage, the theaters.
Okay. Yeah.
Niliacha, so I focused on film. So maybe God willing this year December I'll do one.
Umesema tuweke pake ready?
Hey, waza pake, yeah, because I'm working on a project and God willing I'll do one, yeah.
Yes. And maybe as a creator, as a script writer, give us the thought process ukitaka kuanzia a new script. Maybe there's someone watching at home, a young person, a young man, young lady, ameingia pale film school, director pia pale amesomea film, deadly mbaya sana. So maybe hizi process mtu haelewi, unaweza mwelezeaje?
So I think pia unajua kuna watu wanakuanga na process different ya kukuja na scripts.
Okay.
So for me first I identify the topic that I want to work on.
Yes.
So let's say I want to work on something with gender inequality or something.
Yes.
I'll come with that topic, nikuje na ideas zote za gender inequality, nini nini zinafanya kukuwa na shida ka hizo hizi watu wasichana kupigana wa nini, hizo vitu zote. I write them down. I come up with a synopsis.
Yes.
I come up with a treatment, nione ziko sawa, and then nikisha kuja na synopsis, treatment, I'll now call my fellow creatives, niwaulize nini nataka usomee synopsis, usomee treatment, uniambie unaifeel aje, unaiona aje.
Yes. Unaifeel aje?
Wakishaisoma waniambie, hapa toa hii part, eka hii part, toa hii part. Oh, of course mi ukwangi right peke yako, kwa wengi na kwa right.
Yes.
So tukisha kuja na final synopsis, so now I proceed now to start now drafting my script from now, episode per episode, yeah.
Yes. Yeah. Na tunajua at the end of the nini, at the end of the episode, there's money needed to support the program to come to life.
Yeah.
Maybe challenges za kupata pake ya kuisupport ni kitu umepitia, ama sometimes there are people who come through and sponsor, which is good for the craft.
Challenges ziko kwanza za do juu before we shoot script, unafaa kujua cast wako utawalipa aje, watakula aje, watalala aje, watafikaje set, watavaa wardrobe gani, nini.
Yeah. Yes.
Challenges ziko, but pia kuna pia kwa time sponsors they also come through, unasema maybe I'll cater for the food.
Ah, okay, nice.
Yeah, maybe I'll cater for wardrobe. Yeah, some hata wengine wanatupea mpaka locations. Yeah, but challenges za do nazo ziko, reality hiyo zikata juu unapata mtu anakuja set, wewe hujapata mtu umekuja set unasema leo tunakula beef, anakuambia sikulangi beef, mimi natumia sasa juu huwezi kula beef tena utamnunulia kitu kingine.
Yes.
Yeye wanataka kama kuku ama nini.
Lakini si I thought ile chakula inakuwaga pale ni props.
Eh?
Kuna prop na kuna food ya cast na kuna nini eh.
Lazima wakule.
Ah, cast lazima kule bro. Na lazima ashibe.
Nishibe kwanza ndio nikupigie kipindi.
Ndio likupea kipindi, yeah. So kuna challenges za do pia kwa na I think one of the biggest challenge, one of the challenges watu wengi wafanyi filamu Kenya.
Ehe.
Kama mtu wa industry unaweza kukubali filamu, it's very expensive.
Yeah, true, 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 true.
Very very expensive.
Equipments kwanza.
Hata tu pre-production, hata na kushoot, hata na production. Pre-production it's very expensive.
Ehe. Yes.
Ufika production hata unaweza kufa. Equipments pekee hata si jokes.
Lakini mzee, naona unang'ang'ana kwa industry pale, you are creating a good space, giving other creatives ideas and a space pia ya kukuwa mentored na wewe.
Eh.
But talking about mentorship and stuff, the media industry also is crying today.
Aha.
We lost a legend, Edward Kwach.
Yeah. Ile kuacha.
Amekuwa pale Spice, not only Spice, amekuwa to so many other TV stations. So as a media industry, as a creative, tunataka kusema pole sana kwa familia. Condolences to the family, to the media industry. I know it's a mourning scene.
Yeah.
Pole sana. What maybe just tell us a brief history venye wewe ulikam kujua Kwach, ama maybe ushai come through along naye.
Actually I think nilimjua so recently akiwa tu Spice FM. So recently I think nilimjua through Jalango juzi wakienda ile shughuli ya this again journalist alipass juzi wakiwa na kina Larry Madowo wakienda ku funeral Kisumu.
Yes. Oh yes, from CTG TV.
From, yeah, so ndo kuja kumjua tu juzi recently, alafu leo nasikia asubuhi hayuko.
Yes. Yes.
Yeah, so condolences, yeah.
It's a sad condolences sana to the family and to the media industry pia. Najua wengine watashikana, tunatuma rambirambi za maombi na tunasema may God provide strength and power through this hard moment, si ndio?
Yeah.
Nice. A moment of silence. All right. That's for Kwach maze. I know he's in a better place, si ndio?
Yeah.
Now, let's get back to the industry tukitaka kujua. Now, talking about creatives kama tumeona creatives kama Mkuru doing movies and cinemas, putting them out there. Do you feel now film inatoka away from like the way you ulisema cinemas, now going back to the digital era, whereby if I make a film, I want to get money out of it. Now by making money out of it, I want to create a digital platform. Let's give an example of the Njugush show.
Sure, TTNT.
Yes, TTNT. Hii platform yenye anatengeneza ya kutoa cartels. The main question I want to ask is about the cartels. Is that the only way to do away with cartels? Lazima ni create platform yangu ya kucollect do, ni make sure tickets za entry ni pia mimi na collect, ni mimi nalipa vendors, ni mimi nalipa hawa say, ndio kupunguza hii cartel.
Hii cartel watu wanajua na industry.
Yes. Yes.
I think it's also a good way to do it because pia I think pia mtu pataka juu mimi na click, unajua Mkuru ile movie ya Click Click Bang, I heard that it was among one of the first movies Kenya kuregesha 100 100% profit.
Maajabu.
Click Click Bang, eh.
Ni hard sana.
Ni hard sana, but hiyo nasikia iliregesha 100% profit kwa sababu alichukulia akupeleka Netflix hivyo kwanza.
Yes. Yes.
Alikuja akaistage Nairobi, Kisumu, alipiga kaa tour ya Kenya yote akistage, so ikaregesha kama kwanza profit full.
Yes.
I think that's a good way pia creatives kutoa macartels, cause hiyo movie tuseme angesema angekuja aseme atakuwa na kina nani au wangekuja maybe wange overcharge na bado angeweza kui market, kui sell alisell hiyo movie.
Yes.
So I think it's a good way hiyo kiti TTNT Njugush anaifanya, it's a good way.
Yes.
Alafu pia kuna employment pia juu ameemploy watu wengi kwa hiyo kitu,
Okay, hata ndio nilikuwa nataka kukuuliza. So tumeongea about the digital platform to collect revenue, doing tours to support.
yeah.
What other opportunities do you feel ziko for not only actors, not only script writers, but also content creators, directors kama wewe pia in the industry to grow?
There's a lot of opportunities hapa nje with this kind of stuff, because unapata show kama hata apart from directors, just normal people, hizi show za Mkuru wakifanya hizi tour zote, they go to Kisumu, the Kisumu, hiyo place wanaenda, hiyo hall wanaenda kutumia, all the money watawalipa huko.
Yes.
They go the vendors huko watalipa, watapata do nini. They come to Nairobi, they'll do the same thing, come to Nakuru.
Yes.
So I believe Kuna opportunities mingi zinacreatiwa na film industry at this point.
Yes.
Yeah.
Okay, now let's go back to social. Unajua, remember the show is called Uncut Fridays. Tuko pale live. This is a special edition on the last day of April. Ulisema April ni?
But birthday month.
A birthday man.
Watu wamezaliwa hii mwezi mbaya. Kwa siku moja watu kaa 10.
Mzee, hapo kulikuwa na 5th June mimi, kulikuwa na 10th Sarah, kulikuwa na 11th Linda wa TV. Na sasa tunasikia wewe ndio unafunga mzee.
Nilifunga tu jana mazee.
Jana ulikuwa na sherehe wapi?
Sherehe. Mazee imepiga, siwezi sema hapa, lakini
Kuna vitu ulifanya hutaki tujue.
sherehe ilifanywa.
Yes. But what do you maybe tell us an example. What do you do ama what do you feel about birthdays and what speciality and how does it resonate to you as a person mwenye una celebrate yours?
I think mimi I wasn't a birthday person from kitambo.
Wewe wacha.
Sina kwambia I wasn't a birthday person from kitambo. Up until recently I think niliclick na mabeshte wenye wanachukulia vitu kama hizi serious sana. Mtu anachukulia birthday ni kama kitu serious excess.
Okay.
So ukaanza kunifanya na feel hivyo.
Yeah.
Hata mimi jana nikitaka celebrate birthday, siku haikuwa, ilikuwa tu another day tulie kwa nyumba nini nini. Naona watu wanakuja na ma surprise nini, tutoke.
Yes.
So but I think sahi kwangu pia imekuwa big deal because I think that is the only one day it's about you. Everything is just about you. Your friends, the only thing wanaongelea it's you.
Yes.
Yeah, it's just kila mtu kwa circle yako anakuongelea tu wewe, like Nathan, this is you, it's your day, you have to do this, ni like it's just about you.
Yes.
So I feel like it's a good thing to celebrate.
Mzee. Najua mnauliza keki iko wapi mzee? Birthday haijaisha.
Birthday
Birthday inaisha 30th.
nitawakatia keki.
Keki iko.
Nitawakatia keki.
We will hold him accountable to his words. Eh? Lazima tukule keki.
Nitawakatia keki, nitaleta keki.
Yes. And talking about friends in the industry, unajua tumeongea about collaborations, tumeongea about the challenges zenye zina come through, tumeongea about the support, but do you feel now, aside from your friends alone, the large industry at large, una feel there's that support yenye inafaa kuwa? Let me give you an example. We see like the six, the Butita big six venye wanajiita.
The big six, Butita, Abel, Phil.
Yes, there's that support yenye una feel at large, una feel overall kuna hiyo support kwa wengine?
Yeah. Sidhani, I think your group ili click hivyo na what I can say is that we need that support. I think as per now sidhani kama iko that much kwa kama at large kwa industry. I think ni some group of like creators of group of people or group of companies wanaifanya.
Yes.
But I feel like hizi kampuni zinafaa ziwe zicollaborate ndio tupate hiyo like hiyo energy same kwa kila mtu.
Yes.
Because at this point feel kama iko that much ati kila mahali.
Watu wa support yani enough.
Watu wasupportiani enough, yeah.
Yes. Na because nimeuliza hivyo, there was a controversial thing that happened last week. There was one creative in Kenya alikuwa na show yake. But then at the end of the show, so many people came out kuuliza, mbona sijaona Nathan hapo? Mbona sijaona Ian hapo? Mbona sijaona Newton hapo? So watu wanaanza kusema ati huyu hakuniita, huyu hakunialika.
Yeah, nilisikia hiyo story, yeah.
And then someone comes out and says ati mimi hakunitumia invite.
Invite, yeah.
Which na mwenyewe ana respond anasema, I will not send you an invite, just buy a ticket.
Just buy a ticket, yeah.
So una feel was he right ama that's the way should kuna creators wanafaa kuinvitiwa?
See, because mimi, okay, me I believe because I believe mi kama creator nilikuwa na show yangu.
Yes.
We kama creator ukinisupport, ukikuja kunisupport kwa show yangu, trust me, next time nakuja kwa show yako.
Yes. Yeah. Ukini support walai.
Ukinisupport walai, itafika huko juu.
Yes.
Juu I think hata as much as when hivyo brand kubwa, I also feel like imagine pia msee pia alisahau pia akona show mingi.
Yeah.
I think mi ninge imagine pengine msee alisahau kuni-invite or maybe juu pia kuplan a whole show si jokes.
Yes.
So I think mimi for me angeenda tu hiyo show, angebuy tu ticket aende hiyo show.
Yeah.
Ingekuwa so simple because invite si wewe umeona poster, si alisema aliona poster.
Yeah. Yes, yeah, aliona.
Angebuy tu ticket aende show.
Yes.
Yeah.
Na ni mambo ikuwe sawa.
Juu aliona poster. Sasa story ya invite
Sawa. Kwa creatives pale wale wamezoea kupiga simu hapo, nitumie ticket, nipatie, wanazitagaje media pass. Okay, media pass ni poa cause they do broadcast na wanakuja kukupatia platform ya kuonyesha wasee show venye ilienda, like doing after shows.
media hizo, yeah, kitu yenyu, yeah.
Lakini kuna zile complimentary tickets. Please, Kama wewe ni supporter pale nyumbani, make sure umebuy ticket.
Buy ticket.
Na pia
Wasanii wanataka hizo, wasanii wanataka hiyo do. Mimi mlikuja kwa show free. Mnataka tukule aje?
bana msanii amevaa, amepiga luku,
Tume spend hapo pesa, hivi mnakuja kwa show free.
haiwezi, itakuwa noma.
Itakuwa noma. Itakuwa noma.
Sawa, kwa hivyo watu wasapotiane, na pia on the same note, don't forget to support us on Facebook, X, which was formerly Twitter, YouTube and Instagram pale Uncut Fridays. We always roll out on Friday, lakini leo tumewaletea special episode on Wednesday, the last day of April, yani ka special tu kukuambia tunakupenda pia ukiwa nyumbani. Jump in the comment section pia tuambie, as a creative ama as someone who consumes content from Alpha House, Nathan pia and other creators, what are some of the things zenye unaweza taka kuona wakifanya improvements, and also pia tusi sahau there are things you already like from them, social media.
Yeah.
Now let's talk about social media and how it has changed the game. So, impact ya social media imekuwa gani kwako na kwa industry yenyewe in terms of creating?
Social media imechange vitu mingi sana.
Yes.
Nilikuwa nakaa juzi na kina au kina Abeli.
Yes.
Walikuwa nasema how it took them like more than even 10 years kuwai kila mtu kumjua. Unajua?
Kweli.
Mimi kusema kweli, mimi nikijua Abeli Tahidi High na nilikuja kumjua huku different huku hivi.
Yeah.
Mi kwa Tahidi High nilikuwa hata nishamsahau tena.
Yes.
Tena kuja kumuona 2020 akikuja na mkuru story.
Uh-huh.
Nilikuwa ndio sana mkumbuka, oh, alikuwa ngula Tahidi High.
Oh, okay.
Like ina take time mingi sana kujiestablish, kwa sababu kitambo social media ilikuwa like big thing.
Mm-hmm.
Au unaona tu kwa TV nini, bado hujakuwa hivyo sana. But sana social media ikikuja, mtu anakuja industry, umpe 3 years na leo social media iko consistent, Kenya namjua.
Yes. Yeah.
Look at how Azziad alicome up.
Okay.
Alikuja hiyo iko 2020. Sasa hii ni ngumu sana uniambie kwa mtu ajui Azziad.
Yes. Anajulikana, hata following yake imegrow.
Less than 3 years Azziad alikuwa like, sasa hata ungeuliza mtu mbona uliingia TikTok, angeambia niliingia TikTok juu ya Azziad.
Azziad.
Exactly.
True.
Like social media ilikuja ikachange vitu mob sana na vile kitambo ikuwa. Right now with social media you unaweza kuwa na show yako na si na utaimarket kwa page yako na ijae.
Yes.
Akina Mkuru, they market all their shows hapo kwa social media zao na zinajaa.
Yes, kwa social media. Yes.
So I believe ilikuja ikachange vitu mingi sana. It's a marketing place, it's a place kuna entertainment, lifestyle nini.
Mm-hmm. True.
People right now even are putting like their own movies in social media. People are doing series. Butita has done Kamam, it's a series, iko social media, iko YouTube, ina stream huko.
Oh yes, true. Yes.
So I believe social media imechange vitu mingi sana sasa hii.
Na on the same note naweza ongezea platform umesema good platforms to make money are X, Facebook currently now.
Facebook. Currently Facebook inalipa.
Yeah.
Na one thing we realize ni ati watu hawajui hiyo kitu.
Yeah.
Nikiambia mtu niko Facebook, ananiambia unafahiri Facebook. Hiyo ni ya wazee.
Ati Facebook ni ya wazee, sijui nini.
Hiyo ni ya wazee. Wewe uko TikTok ula dance free.
Ah, lakini si unajua tu pia TikTok kuna tap tap, tap tap the screen.
Facebook na post nalipwa. Kuna okay, kuna tap tap, kuna tap tap.
Lakini tap tap kidogo imechafuka.
Kuna tap tap. Imechafuka ni vile tap tap imechafuka. Mimi sijaifanya tap tap. Nataka kujaribu.
Ah, we mzee. Unataka kutuonyesha nini mzee?
Pengine mnataka kutumia lion na mimi.
Umelalisha.
Lakini mimi ni vile I think sikwangi mtu wa live sana.
Ehe.
I think I just believe, juu na believe live, live nitakuja sijui, I think I believe in my content.
Mhm.
Na believe ni mtakuniona juu ya mtakuwa na content yangu.
Kweli. Aya, na tusitoke hapo kwa social media. So someone ako na social media account yake, anaangalia, anaigrow pole pole, but anaangalia content yako anasema, wa Nathan ana shoot content kali, kwani anatumia equipment gani? Maybe some of the people wanna think you have to have so much equipment ama so expensive equipment gear ya kufanya content.
Gears. Yeah.
Is there a solution in making good content on a budget?
Actually there is.
Okay.
Sahi most of the phones zinakuja na kamera ya quality poa.
Yes.
Kuna place kila mtu huanzia. Mimi hata kukienda kwa chini content zangu nilianzianga na simu.
Uh-huh.
Nilishoot na simu for some time, nikaanza kuimprove kwa kamera, nika improve kwa kamera, sasa nika improve kwa kamera.
Uh-huh. Kwa makamera.
But there's ukikuja ukisema vile tu watu husema, ukisema nitaanza ni siku nitapata hiyo kamera, unaweza wahi kosa hata kuwahi anza.
Yes. Hautawahi anza. Yeah, true.
Juu hiyo kamera hata maybe au save kuipata, hautaki kurent kamera, pengine ni kama kamera poa, sema ni kurent ni kaa 5K.
Uh-huh. Yeah.
Like half a day, hiyo ni half a day.
Half a day in.
Hiyo kurent your camera, unafaa ulipe cameraman, unafaa ulipe mtu wa sound nini. So ni uanze na kitu, uanze na hiyo simu uko nayo. From that grow your content. Now ukianza nayo simu, so the difference is ukianza nayo simu, now make sure your content is legit.
Yes.
Ukianza nayo usikopi mtu.
Usiende kukopi mtu.
Ukianza nayo simu, now make sure your content is now so legit kabisa. Make sure unatupea kitu sisi tunataka. Ukienda ukikuja like sasa make sure watu wako hapo juu ya content yako sasa ndio ukiimprove na kamera, sasa kamera inakuwa poa na story inakuwa poa, you are doing nice scripting, nice directing, utakuwa sawa.
Okay, nice. Hey, mazee, leo tumekupatia all the secrets to make sure you grow your social media, you find your niche. Kwanza, okay, ashatuchapia eh?
Kwa niche.
Kwa niche, hapo identifying a niche.
Ah.
Unajua mtu anaweza angalia hivi aseme huyu anapenda kupika. Huyu anapenda kufanya pranks.
Aha.
Nimeona wasi wengi wameenda na pranks sana na kuna na dance.
Na pranks na dance. Na dance na pranks.
Identifying niche hapo mzee. Mzee anajipangaje?
I think mi wana kuidentify niche yako inakuja you do what you love most. You do what you love most.
Yes, true.
Kama unajua unapenda kupika, just do that cooking content and do it to your perfect.
Yes.
Ukijua unajua kudance, mimi najua unaweza kuwa unajua kudance but you don't know how to act well.
Yeah.
Yeah, kama unajua unaweza dance, wewe dance. Kama unaona unaweza kuja kwa uka act fiti, act fiti.
Yes.
But then at the same time, if you feel like you can do all of them at once, do all of them na yenye ita click na wewe fiti, then go with it. Because me I know pia enough people, content creators wanafanya everything and it works for them like every in our kila pahali.
Unasonga nayo. Yes.
Yeah.
Na kusema about working for everything, eh? Let's go back to Uganda. There's a lady, I know pia unamjua,
Ehe.
Zari.
Namjua namjua.
Pale amechukua kwanza let me ask a controversial question. What do you feel about older ladies dating young men?
Older ladies dating young men.
Ah, wacha kuangalia chini mzee. Yes.
Mtoto mdogo wa 20 years.
Mtoto mdogo wa 20 years na akona yes.
Msichana wa 40 wa 20 years. But
Wewe mzee, mbona unacheka hiyo design?
what do I feel about ladies, older ladies dating?
Young man.
Love is blind. Love is blind. If you find your person, age is that but a number.
Yes. Songa nayo.
Lakini be careful, man. Msitu fanya kitu nataka juu nini. Be careful. But I believe love unajua pia ujuangi mapenzi nakupata wapi.
Yeah.
Kama umeamua kwenda na huyo na uoe na mko happy.
Yes.
Yeah, see there's an artist in Kenya ameoa tu mtu na ako poa.
Okay, unaongelea ule malaika eh?
Yeah.
Lakini Guardian eh?
Na ako on. Na ako on. Na I think it's one of the best relationships in Kenya because haina drama, haina nini.
Anakon.
One of the best in Kenya kwa celebrities.
Yeah, but unapataga fan moja wawili hivyo wanamuattack because of age.
Wanaongea but wanamwattack, but it's one of the best. Look, because nini yao by the way, haina scandals, haina nini mingi ya.
Yes, true. And back to you. Unaweza jaribu hiyo mambo?
Siko sure.
Ah.
Siko sure.
Yes, the reason I'm asking that question is because in Uganda Zari akona Shakib pale.
Zari, yeah.
Mzee kijana shupavu pale. Lakini tumeona a clip akipresent, unajua, as the lady of the house, anampresentia some food, ana kneel down. Unajua kuna culture fulani, as much as she's older, bado anai observe. Una feel Kenyan ladies wanaweza fanya kitu kama hiyo?
Hata sijaiona though, but sijawahi ona kufanya hiyo kitu mimi.
Ehe. Haujaiona mtu akifanya hivyo? Ehe.
But I've seen that a lot in Uganda.
Yes.
I've seen that a lot in Uganda, but now in Kenya I've never seen that happening in Kenya.
Ehe.
But ukaniuliza opinion yangu to that, for me ukakneel kwangu ukinipea food, I think nitafeel vibaya.
Ehe. Ehe.
Mi sijui, mi sitafeel kama unanipenda mimi.
Lakini si unaona ni ile service.
But then for them they feel like it's respect. But for me I'll feel like personally nitafeel vibaya.
Yes.
Wewe mbona kneel? Like me I believe we only kneel to God.
Ehe.
Yeah, we only bow down to God. So ukineel kwangu I think I'll feel bad.
Mzee, mi nakwambia kwa hii Kenya na industry, eh?
Oh, utasikia. Ama utasikia poa.
Ah, mi nasikia tu poa. Mi niko like, ni sawa, ametambua huyu ndio mzee, twende nalo.
Okay. Unajua
Unasafisha rada pale, nakucheki, nakucheki. Nakucheki.
nasema iko sawa lakini
Eh? Iko sawa. Anyway, now tukienda almost kumalizia, naweza taka kukuuliza maybe to someone watching, to my nieces wenye najua wana create content pale nyumbani, to your siblings, maybe your friends, someone trying to break in the industry, unaweza mpatia advice gani as someone who has been there? You have done directing, you have done script writing, you have done content, you have gone viral. What advice would you give them?
First of all, identify what you want to do in the industry.
Yes.
Identify what you want to be. Set a goal. You want to be a director. Now focus on directing. Chukua hata those your niece unaweza kuwa na master zako hapo.
Okay.
Take your sisters, waambie nataka andika hata script kama ya 30 seconds, our direct, do this, do this to your perfect. Post that content online. Amka siku ingine, post that content online. That is the only goal. Consistency.
Yes.
Amka ifanye post, amka ifanye post. Sisi kama filmmakers, nikikuwa filmmaker nimekaa nyumbani na nimekaa na hiyo talent, it can never help me when I'm at home.
Yes. True.
So I'll do it, I'll post, I'll do it, I'll post it. Now, yeah, now that's the same thing anafaa kufanya. Wewe mtu umekaa hapo nyumbani, please, if you want to grow in the industry, you want to be where you see other people be there, work on your content, be consistent, shoot, post, shoot, post, redo the same process.
Yes. Yeah. Yes.
Give yourself like time. Be patient with yourself, improve your skills daily, and you'll be there.
Okay. Umesema consistency is king.
Yeah, consistency skill.
Shoot.
Shoot.
As it doesn't matter we tumia. Ametupatia advice hapa akatuambia start with your phone. There's phones with good quality and storage pia unajua is another thing.
Yeah.
Lakini we anzia penye uko.
Anzia kwenye huko, yeah.
Yes. Okay.
Shoot, post, renew.
Back to you.
Yeah.
In the future tunaona already you have already accomplished a lot in terms of social media na nikaa umecapture hii landscape. What's next for you? Unapangaje? Unapangaje mpango next?
Next for me, I'm opening a film company.
Okay.
Yeah, I'm opening a film company where now we'll be doing like a big that now the film projects from there from and I think it will have everything contains film. I'll have directors. I'll have now some Mr. Kwan directors maybe.
Yes.
I'll have directors. I'll have gaffers. I'll have now sound guys. Yeah.
Okay.
Now that's the next thing I'm doing. I'm opening a film company.
Okay, mi idea yenye na get ni kama maybe kuna time itafika utakuwa Alpha House. Utakuwa sasa kwako.
Si ndio hiyo point? But I hope itafika.
Eh, mzee, eh?
Cause we all need to grow.
True. I agree.
Hata wenyewe wanajua pia we all pia wanajua we all need to grow. You can't be stagnant in the same place all that time.
Yes.
Kuna time pia itafika you need to be somewhere that unafaa kufika.
Yes.
Yeah.
Na industry yenyewe una feel itakuwa wapi in the near future?
In the near future, industry ya Kenya inakuwa I think industry ina grow as fast as possible na watu wana adjust mbio.
Yes.
Mimi sahii nina set naona equipment zote natumia, nasema, "Shit, hii ilifikaje huku hii?" Like industry ina adjust mbio sana Kenya. In the next like hata 5 years to come, I think film ya Kenya itakuwa mbali. Tulianza late film Kenya, but I think tuna catch up tena mbio sana.
Yes, okay.
Tulianza late, TZ likiwa tushinda na hizo ma Nigeria, but tuna catch up mbio sana.
Umenikumbusha cause tulikuwa tunaona sijui, yeah, za TZ kitambo.
Steven Kanumba, ona za Kanumba, na Kenya na unajua Kenya iko hapo.
South Africa, Nigeria.
Kenya bado ilikuwa bado tulikuwa tumelag mbaya. Tulikuwa tuna focus na kujenga tao, kujenga ma airport nini. Sasa ndo tumeanza, but tunafika, tunaenda mbio sana.
Yes.
Yeah.
And facilities such as auditoriums, tumepata complaints sana that hizi auditoriums zenye ziko ni kidogo.
Ni ndogo. Ni ndogo, yeah.
Do you feel hiyo bado ni challenge yenye industry iko nayo?
Ni challenge, lakini nilisikia president wenyu akisema anaunda ingine.
We mzee unaongea kama ni Muuganda, ati president wenu.
Nilisikia anasema anatoa Bomas, anauza Bomas aunde kitu kingine kubwa shinda Bomas.
Aha. Shida ni, do you believe him?
I don't know. Me, I don't even believe him.
I don't even believe him because ameongea sana about the creative culture, amesema monetization itakuwa hapo in terms of all platforms, hatujaiona.
Yeah.
Kuna zenye zimecome through lakini zimecome slow sana.
Hatujaiona, yeah. Slow sana, yeah.
Yeah, tukiangalia like places like Nigeria, South Africa na Tanzania wanakula hiyo pake.
Nigeria wanakula poa na content. Like literally wanalipwa kama majuu na hizi ma TikTok. Like una post content TikTok. Mio ni Maserati.
Bana imebuy equipments, imejenga kitu pale.
Like Nigeria, yeah, literally they are doing good with their content creation.
Yes.
So yeah. Lakini coming with auditorium, so walisema watajenga. Let's see, because I think pia government inafaa kuwa more serious na history entertainment.
Yeah.
Kulikuwa na hii pesa walikuwa wanasema, sijui ilikuwa inaitwaje pesa walikuwa wanasema ya entertainment fulani walikuwa wanasema.
I think 100 million kama siko wrong.
Kuna pesa ilikuwa na jina yenye kina Ezra alikuwa amewekwa ndani. Pesa fulani hapo ya entertainment, eh?
Ehe.
Talanta Hela.
Oh, Talanta Hela.
Talanta Hela.
Eh, mzee.
Hiyo pesa unajua gava ilitoa.
Ehe.
Gava ilitoa.
Ilitoka.
Gava ilikuwa kwa bill, ilitoka, ni pesa ilitoka.
Ehe.
Lakini watu wakakula.
Mimi I swear sijui ile shit ilienda wapi. Pesa pake ilitoka mpaka kukakuwa sijui na watu wamechaguliwa na creatives wa nini kusudi na watu wamechaguliwa, list ilitokea watu wamechaguliwa sijui na in different places.
Unajua kitu hata Yes. Yes.
Alafu pesa ilitoka, alafu
Pesa inapotea. And let me ask you on that note. Tumeona kama wasanii wanakuwaga na organizations zao kama Prisk za kuokota royalties. Sasa as creators una feel hiyo ni kitu inaweza ekwa kwa industry ama itakam kuleta ukatel na watu waibe pesa ya creatives?
Hiyo inafaa kuwa, but inafaa kukuwa monitored excess. But ni kitu poa, but sasa inafaa kuwa monitored excess, cause mimi as much as na consider hii town, hii country ni crazy.
Okay. Yes. Ni crazy sana.
Ni crazy sana. Kwanza wewe imagine ati pesa imekuwa ya content creators. Unaona?
Ehe.
Na mtu amepewa job akuje ni mtu sijui alifanya ni lawyer.
Ehe.
Kwanza mtu anacheo hiyo kitu yote ni lawyer, amewekwa hapo akuje hapo. Ako na huyo lawyer mwenyewe ako na kaa 70 years.
Yes.
Amechaguliwa na committee ati akuje pesa ya content creators tutakuwa na nani atatupea?
Achunge hiyo pesa.
Nani hiyo pesa nifikie aje?
Kwanza 70 years unaelewaje mambo ya content? It's way way beyond you.
Like uko 70 years umekuja hapo, wewe ndo sasa ndo uko in charge of content creation Kenya.
Yes.
Alafu umepewa pesa. Hata ukiuliza nani ndo content creator moja Kenya ujui. Alafu wewe ndo unachea kitu. I think it's high time mtu vile tu nilisikia juzi akisema kama wewe si mwalimu usifai kama
Usi direct the play. Hii mambo iachiwe to the people who are responsible for that department.
the people are responsible to do it, yeah. Ujue wewe unakuwaje CS wa daktari na wewe sijui.
Wewe umefire shots pale, lakini that has been an amazing episode. Shukran sana mazee, umetupatia some of the highlights we should look up to in the creative industry as a script writer, director, TikToker, social media content creator.
Yeah.
Nimeacha gani ingine?
Ujaja dancer kidogo, lakini dancer huyu guess, lakini iko on.
Dancer, dancer pale. Eh, mzee, two left feet, tunakucheki sana. Anyway, that has been an amazing episode. Tunashukuru sana. I know the people at home wamelearn, to the creators, to the young entrepreneurs wenye wanataka kuwa pia creators. I know you have learned a few from Nathan hapa. Make sure social media unakupata wapi?
Official Nathan, all platforms.
Yes.
Official Nathan, Facebook, TikTok, IG, YouTube, Official Nathan, all platforms.
Underscore?
Kuna underscore Official Nathan hivyo
Hakuna. Hivyo tu tukiendaga, si ndio? Ah, yes.
Utapata lakini nimeona watu wameunda mapseudo accounts.
Ehe. Eh, mzee, ushafika mahali watu wanaweka pseudo account?
Kwanza huko TikTok.
Ehe.
Lakini yenye kwa followers wengi tu ndio yangu.
How many followers do you have on TikTok?
Yenye kwa I think almost 900,000, I think.
Damn, that's a big one.
Yeah.
Instagram?
76,000, yeah.
Yes. Facebook najua huko mnaua.
Facebook 100,000, I think.
Tumeacha gani? Subscribers, nimeona umepita 2K pia on YouTube, which is a good thing.
Yeah.
Kwa hivyo pale YouTube pia unakula kapake.
Sijaanza kula kapake YouTube. Huko naikaga tu kujibamba.
Yes. Na tungeongelea na unafeelaje tukimalizia? Aka ka revenue wanataka kuletea creators bana.
Oh.
Unatengeneza 100, wanataka kula 10.
Hiyo wasieke saa hii. Juu hatujafika, trust me.
Ehe. Yes.
Kama TikTok haitulipi hivyo, YouTube haitulipi hivyo. Unajua hata do YouTube inalipa Kenya si the same cut wanalipa Nigeria. You know that, si ndio?
Yeah, RPM sijui mambo yake.
Kenya kidogo iko chini, si ndio?
Yes.
Hatujafika hapo kwa usitax tu kila kitu.
Yes.
I think
Eh?
huyu jamaa akikaa chini afikirie tu. Ai, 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 ai.
Natoa wapi pesa? Eh?
Umeona YouTube kweli?
Ehe.
Umeona YouTube?
Ehe. Naenda ehe.
Hiyo unaona aje hapo?
Toa pale.
Toa hiyo.
Yes.
Kata kitu hapo.
Yes.
Ashakata.
Ehe.
Tusitax kila kitu. Vitu zingine si necessary. Cause huyu mtu anashoot TikTok kwa shago, unamtax hata pengine hata kwa hiyo video atapata, hata pengine hata hiyo video atapata kitu kama so ama nini.
Ehe. Yes.
Wewe unataka kutax so utakufanya nini? Utaka baki na 70 nini?
Atabaki bila kitu.
I think as the content creation in Kenya haijafika place ya kutax.
Yes.
Haijafika huko kwa kusema ati unataka kutax au tulia tulia, hata kwanza basi tupe hata miaka we ama acha aende next atatax.
Kwa hivyo atulie na achane na creative.
Acha kwanza aende, acha tupeka, alafu next atatax.
Haya, sawa sawa mazee. Thank you so much for coming through. Tumelearn a lot personally, nimelearn a lot about the industry. Ushatuambia social media penye watakupata and Tuko sure and we will also see the growth yenye unataka kuona kwa industry, si ndio?
Yeah.
Sawa, to the people at home, big up maze. This has been Uncut Fridays. Remember to always jump on the comment section tuambie unatuwatch ukiwa wapi, who do you want to see on the next episode, alafu tunakuletea. That has been an amazing episode. Adio.
Adios.
Hapo sawa.